Pombe baba lao, Magu baba lao.
Samia mama lao, pole pole baba lao, Mangula baba lao,
Basi basi basi. Samani, watu wasikae, watu wanataka wacheze, watu wasimame. Ianzishe kasi. Tuno.
Kuja nikupe mikakati, ameleta mwendo kasi, barabara juu na
Shule za kata, hospitali,
hospitali,
Magu anafanya washinda tena, sisi twashinda tena. Magu anashinda tena, Magu anashinda tena, Samia anashinda tena, Mama Samia anashinda tena, Shehe anashinda tena, sisi tunashinda tena.
Yes, asante kwa kuwa mwanafamilia wa The Minutes TV, na kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza na kuweza kupata more update kuhusu The Minutes TV, cha kufanya ni kitu simple tu, unabonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia kengele ambayo itajitokeza baada ya kubonyeza hiyo alama ya subscribe. Mimi na story nyingi leo, na story mojawapo na story kubwa ambayo ilikuwa imetrend kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha msanii Harmonize lakini pia Diamondplatnumz kwa kile ambacho walikuwa wamekifanya uwanja wa Taifa. Moja kati ya story kubwa ambayo ilikuwa imetrend ni baada ya Diamondplatnumz kuingia na ndege uwanja wa Taifa. Na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kimefanyika ni kuonyesha utofauti ambao yeye aliuita utofauti, na msemaji mkuu wa Simba Sport Club Haji Manara kuona kwamba wanaweza wakafanya kitu cha tofauti. Lakini gumzo kubwa ambalo lilikuwa limetrend ni baada ya wanajangwani nao kuamua kufanya kitu chao. Patamu hapo. And of course story ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa imemake headline kwenye mitandao ya kijamii ukizungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Niruhusu nikufahamishe kile ambacho kilikuwa kime happen pale uwanja wa Taifa ambacho alikuwa amekifanya mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa invited na wanajangwani. Namzungumzia Harmonize, mtoto wa Diamondplatnumz, yeye anapenda kujiita hivyo. Safari ya Harmonize ilikuwa ni kubwa sana. Kuanzia sehemu ambapo alikuwa ameanzia sound check na siku ya event. Siku ya sound check Harmonize alidondoka na chopa pale. Waoni wakasema na muiga Diamond, na muiga Diamond. Kitu kikaa kinanoga noga fulani hivi. Harmonize akasema ile sound check anapiga na chopa, alafu siku ya show yenyewe anaua kabisa. Stories kazi zinabamba, zinabamba, zinabamba. Harmonize atakuja na nini? Harmonize atakuja na nini? Oh, hakuna ambacho kinaweza kikamfunika Diamondplatnumz. Big show ikawa imefanyika. Kwanza kikaanzia Dodoma. Harmonize bwana akaenda akakiamsha Dodoma. Hakufanya maajabu mengi sana, lakini alimuinua rais kwenye kiti na Rais Dr. John Pombe Magufuli aka appreciate kile ambacho Harmonize amekifanya huko Dodoma. And of course Diamond naye aliwakawaka pale na nguo yake fulani hivi na kikepu fulani hivi amazing sana, akafanya show nzuri sana. Watu wakaanza kumfananisha Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, nani ni mkali Dodoma? Okay, of course hiyo ilikuwa ni tarehe 29 siku ya Jumamosi Dodoma. Watu wakasema Diamond na Harmonize vitu kama vinaendana endana hivi, kama mtoto anataka kumpanda baba hivi. And of course stories zikawa nyingi sana kwenye social networks, kwenye YouTube pia platform, kwenye playlist mbalimbali wakaanza kupigwa kwenye media. Stories zikawa nyingi sana, watu wakawa wanazungumzia kuna tofauti gani kati ya Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Kama unakumbuka vizuri, Harmonize ni mtoto halisi wa Diamondplatnumz. Namzungumzia Diamond alimtoa Harmonize sehemu ambayo watu wengi walikuwa hawamuoni, na hicho ndo kitu ambacho Diamond anaendelea kukikingia kifua hadi leo kwamba Harmonize atabaki kuwa mtoto wangu bwana, hawezi kuja kunipanda kichwani kwangu. Tarehe 30 bwana, siku ya Jangwani, wana Jangwani wakafurahi pale ile huku na huku kumtafuta tafuta Harmonize, watu wakasema acha we, Harmonize anatokea wapi? Harmonize akatokea juu bwana. Kamba fulani hivi amazing ilikuwa imefungwa uwanja ambao unaingiza almost watu 60,000.
Kutoka sehemu ya mashariki kwenda sehemu ya magharibi. Watu wakasema Harmonize hawezi kupanda hapa bwana. Harmonize atapandaje hapa bwana? Jeshi, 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 jeshi. Kelele kila pande za kona za uwanja zikaanza kusikika. Watu huku na huku kumtafuta Harmonize, huku na huku kumtafuta Harmonize. Harmonize tasikia tu yao yao. 7 drop that shit. Mtoto wa Diamond yuko juu. Ana clone kamba kama scout fulani hivi amazing, kama movie fulani hivi za Rambo hivi. Ushawahi kuona zile movie za Rambo, Arnold Schwarzenegger, sijui mtoto Jeni zinatokea, mtoto yuko juu. Ndipo Harmonize akaanza kushuka pale taratibu taratibu taratibu, hana haraka mtoto, hana haraka, hana haraka mtoto wa Kimakonde. Watu wakasema Harmonize ataanguka, Harmonize ataanguka, ngoja tuone. Huyu anashuka mtoto, akadondosha mic kidogo kwanza, ikashuka kwenda na kwenda kwenda na kwenda. Harmonize huyu anashuka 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 anashuka, kafika kati bwana. Kufika kati bwana, kamba sikalegea kidogo, ikashuka kwa spidi. Harmonize akashuka akashuka mpaka chini. Aliposhuka mpaka chini bwana, si akarudi tena juu. Watu wakasema oh, Harmonize kaanguka bwana, Harmonize kaanguka, Harmonize kaanguka. Diamondplatnumz pia akamjibu shabiki yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akamwambia bwana, huyo mpeni pole, ni ajali tu zinatokea kwenye kazi, kwa mnachotakiwa kumpa pole. Watu wakaruka na hiyo comment. Diamond anampiga vijembe Harmonize, Diamond anampiga vijembe Harmonize. Okay, isiwe kesi. Harmonize akawajibu bwana, hii ni kamba bwana, haiwezi kushuka kama baiskeli, lazima iende chini kidogo alafu ipande, alafu lazima uwe mnyamwezi unaposhuka. Watu bwana wakatoa mapovu mengi sana kwa Diamondplatnumz. Kwa nini anampigia vijembe mtoto? Kwa nini anampigia vijembe mtoto? Watu wakasema okay, sawa sawa. Lakini pia Harmonize pia Konde Gang headquarter akawa anachana sana mistari. Katika ile mistari yake bwana, watu wakasema anampiga jembe Sallam SK. Sallam SK kama nakumbuka ni international manager wa Diamondplatnumz. Mimi sijui sivuti bangi. Oh, mi navuta sigara, navuta nini, nasushia na sayo na vijembe vikawa vingi vingi. Una nini cha kucomment? Kama unaweza kucomment kitu chochote kuhusu Diamondplatnumz pamoja na Harmonize, nani ni mkali right now kwenye mainstream zote, nazungumzia platform zote.